Nimeanza mimi biashara yangu na mtaji wa shilingi 5,000, au mwingine akwambia nimeanza mimi biashara yangu na mtaji wa shilingi 10,000. Leo hii unamkuta yule mtu anamiliki kiwanda, wewe binafsi unasema hapana.
Sasa achana na hizo zile za elimu. Unajua mimi nilikuwa ninaenda shuleni ni kilomita 10 kutoka nyumbani.
Ndi.
Yeah.
Peku.
Alfajiri sina.
Na sina viatu.
Sasa ndugu yangu umefikaje huku?
Kwani wiki hii?
Lakini kumbe ni mambo yanawezekana.
Kuna watu wanafika lakini
Kwani wewe wiki hii tumemulika nani?
Wiki hii bwana nimemulika kwenye swala zima la wanawake na siasa.
Ah, kumekucha.
Wanawake na siasa, na tukiangalia sasa hivi mkuu wetu wa nchi ni nani?
Mwanamke.
Endelea, nitaondoka hapa.
Mama. Na sasa hivi tunasema tuko pamoja na mama, tunatembea na mama, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia kwenye siasa wanawake sasa hivi tunawaona. Unajua takwimu
Najitahidi.
zilizokuwa zinatolewa huko nyuma tulikuwa tunasema tutafika kweli? Unaposikia eti 50 kwa 50 unabaki kujiuliza kwamba hii 50 kwa 50 tutakaa tufikie lini? Kwa sababu unakuja unaanza kuhesabu wakuu wa idara, unahesabu labda kwenye vyama kule ambao wamepewa nafasi zile za uongozi, unahesabu wakuu wateule huko, unaona kabisa asilimia 50 kwa 50 hatuwezi kuifikia. Lakini sasa hivi tunaona wanawake wamesimama sana.
Japokuwa bado hatujaifikia.
Bado hatujaifikia, lakini wanawake tunaona kwamba
Yani najaribu kuwaza anataka kumzungumzia nani, mbona kama na hebu mlete, yani kama ni mtu mkubwa mzito ni
tumeikaribia lakini.
basi leo tuko Bavicha, tunamtazama katibu wa Bavicha mkoa wa Dodoma.
nani? Ewa.
Mtazame, utasikia harakati zake, ameanzia wapi, kwa nini yuko kwenye siasa, siasa inamnufaishaje, lakini ni changamoto zipi kama mwanamke anazipitia.
Na siasa tena ya chama cha upinzani.
Wow. Imagine.
Ninaitwa Amina Abdurahman Kanyama. Nimesoma shule ya msingi Mlimwa Primary School. Shule ya sekondari nimesoma Jamhuri Secondary School. Nimesoma chuo cha utumishi wa umma Tanzania Public Service College Magogoni, Dar es Salaam. Kwa sasa mimi ni katibu wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Dodoma. Familia, mimi ni mtoto wa sita kuzaliwa kwenye familia yangu. Tulizaliwa 11, kaka yangu wa kwanza alifariki. Tumebaki tupo 10. Niliolewa ndoa 2013. Lakini baada ya kuona mchakato wa ndoa unanishinda, nilitoka kwenye ndoa na watoto wawili wa kiume. Siasa haimfungi mwanamke kuwa mama, siasa haimfungi mwanamke kulea, siasa haimfungi mwanamke kutafuta kipato kingine cha maisha. Katika kuweza kulea watoto wangu na kufanya siasa, nimeweza kumudu kwa sababu ni mimi ni mama ambaye najitambua. Wanangu ni wakubwa kwa sasa. Mtoto wangu wa kwanza ni mkubwa, anafanya kazi. Na mtoto wangu wa pili yuko form 1. Lakini nimekuwa nikikimbizana naye kabla ya kumpeleka boarding. Nimekuwa nikikimbizana naye na kuweka ratiba zangu tu vizuri za kuweza kumhudumia mtoto na kufanya siasa. Kwanza kwenye safari yangu ya siasa haikuwa rahisi. Mpaka kuja kutambulika ndani ya chama, mpaka nje kwa jamii ambayo ninaishi. Ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa sababu upinzani kama mnavyojua, upinzani ni ngumu kidogo watu kukuelewa ukiwa upinzani. Nahitaji kuwaelimisha watu kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo kuwaelimisha kwangu nilitumia mbinu mbalimbali ili watu wanielewe ninafanya nini, na mpaka sasa watu wananielewa. Endapo mtaani kuna msiba, mimi kawaida yangu ni siku zote huwa navaa sare zangu za chama. Muda wote kama sina kofia basi nina kilemba, kama sina kilemba basi nina dira. Kwa hiyo jamii iliweza kunitambua kwa mtindo huo na wanachama waliweza kunielewa kwamba mimi ni mwanachama thabiti kwao, kwa sababu nimekuwa nikishiriki kazi za kichama. Ndani ya siasa ni maisha ya kawaida.
Huwa tunakuwa na ushirikiano kwenye misiba, tunakuwa kwenye ushirikiano kwenye vikao, tunakuwa na ushirikiano kwenye mambo yote. Kwa hiyo siasa ni maisha ya kawaida kabisa ambayo tunaishi majumbani kwetu. Kwa ukisikia mwanachama amefiwa, unatakiwa kuwepo. Ukisikia kuna harusi, unatakiwa kuwepo. Ukisikia kuna kikao, unatakiwa kuwepo. Ukisikia kuna mbio huku sijui za nini, unatakiwa kuwepo. Kwa hiyo ni maisha ambayo tunaishi, mimi nilichogundua ni maisha ya kawaida kabisa. Hayana tofauti na maisha mengine. Sema watu tu wanaitafsiri kwamba labda siasa ni kitu kingine kabisa kipya kwenye maisha. Lakini siasa sio kitu kingine, sio kitu kipya kwenye maisha ya binadamu. Ni maisha ambayo tunaishi muda wote. Maisha ambayo unaishi ya kawaida ndio maisha ambayo unaishi kwenye siasa. Mimi ninachoamini na napenda kuaminisha watu wengine pia kwamba maisha yote tunayoishi ni siasa. Chakula tunachokula ni siasa. Chochote unachoenda kukinunua ni siasa. Nguo tunazovaa ni siasa, kwa sababu hakuna kinachoingia au kinachotengenezwa bila kulipa kodi. Kwa hiyo kodi ndio ambayo inamfanya Mtanzania aishi, na wanasiasa wanapigia kelele sana swala la mwananchi kulipa kodi, kwa sababu kila kitu chetu kina kodi ndani yake. Hata pipi ukiinunua ina kodi ndani yake. Kwa hiyo maisha yetu yamezungukwa na siasa. Tusiweke siasa kwamba ni maisha mengine tofauti na maisha mengine ya kawaida. Mamangu ilimkuta ameshafariki, ila babangu alikuwa hai. Babangu alikuwa na hofu sana kwa sababu nilikuwa naenda mbio sana. Mara nyingi alikuwa akinikataza. Ndugu zangu wa kuzaliwa walikuwa na hofu sana mwanzoni, lakini binafsi niliwajaza ujasiri, kuwatoa uoga. Babangu mara nyingi alikuwa anaogopa huenda nikafa, huenda nikapatwa hichi, huenda nikawekwa ndani. Ndugu zangu walikuwa na hofu sana. Lakini kadri nilivyokuwa naenda na misimamo, sikuwahi kurudi nyuma. Wameanza kunizoea, wanaona kawaida kabisa, na wengine wananipa support. Siwezi kukata tamaa kwa sababu tayari niko kwenye siasa na siasa ni malengo ya baadaye. Mwanamke yoyote anayeingia kwenye siasa, malengo yake makubwa ni kuwa kiongozi mkubwa wa kiserikali. Huwezi kuwa kiongozi ndani ya serikali kama hujapitia kwenye siasa au hujapitia kwenye vyama vya siasa. Ni wachache sana wale ambao wanateuliwa huko juu na rais na nani, lakini unakuta elementi zao ni za kisiasa. Yani hawezi kuwa tu mkurugenzi, hawezi kuwa tu mbunge wa kuteuliwa kama hajawahi kujihusisha na siasa hata kidogo. Na washauri wanawake wenzangu, hasa hasa wanawake wa Dodoma, kutoa uoga, kujiamini na kujiona kwamba wanaweza. Wanawake wa Dodoma wengi wanaogopa sana siasa za upinzani, wakiamini upinzani ni fujo muda wote. Wenzetu mikoa mingine ukiangalia Mbeya, ukiangalia Iringa, ukiangalia Dar es Salaam, ukiangalia Arusha, Kilimanjaro, wanawake wengi sana wameamka na wako upinzani na wanafanikiwa tu kwa kiasi kikubwa sana. Wengine wanakuwa wabunge, wengine wanakuwa madiwani, wengine wanashika nyadhifa za juu kabisa huko kwenye vyama na nje ya chama. Huwezi kuwa kiongozi wa kiserikali hasa hasa mbunge, diwani bila kupitia chama cha siasa. Wasiamini sana katika upande mmoja wa chama tawala, waangalie na upande wa pili. Huenda fursa yako iko huko kuliko huko uliko. Unaweza ukakaa mpaka ukazeeka hujawahi kuenda hata halmashauri, lakini ukaingia upinzani then ukakuta nafasi yako iko huko, baadaye ukawa diwani, baadaye ukawa mbunge, tukakuona mbali sana. Kwa mtu yoyote ananitazama sasa hivi, hasa hasa wanawake, ninawakaribisha sana Kilimanjaro, tukaungane na wanawake wengine. Tuna tukio kubwa sana ambalo limewafanya wanawake leo ni majasiri, limewafanya wanawake leo wanaweza kusimama na maisha yao, limewafanya wanawake wanaweza kumiliki maisha, wanaweza kumiliki biashara. Ni tukio kubwa sana la mwanamke duniani.